Na tuchukue taarifa kuu ambapo mbio za Kirdam ambazo zitajumuisha wanariadha zaidi ya 700 zimezinduliwa hii leo. Mbio hizo zinaratibiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu kule Kabarnet, kaunti ya Baringo. Lengo kuu la mbio hizo ni kuchangisha fedha zitakazotumika kununua mapipa ya kuhifadhi maji safi pamoja na kujenga kambi ya mazoezi ili kukuza talanta katika eneo hilo. Mbio hizo za kilomita 10 zitahusisha wanaume na kinadada, huku mshindi katika vitengo vile akiondoka na shilingi 50,000.
We aimed to raise up to 20 million shillings. And in this inaugural event, but so far, what we have now is about 3 million shillings, but we hope we are still encouraging. We want to buy pipes, build tanks, so that we can complement what the government is doing, what Rift Valley Water Services Board is doing by bringing the water close to the consumers or to the families within that area.
We would like to start this rate with the aim of searching talents from Baringo County and also Kenya in general.
Na mnawajumuisha basi, mmoja ni mgeni, mwingine si mgeni, Steven Mwakesi, Steven Mkangai, Stevens, Steven A, Steven B.
Stephen.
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 Stephen. Mkangai,
Naam.
mashindano ya riadha ambayo itaandaliwa maeneo ya Namboni, inaitwa Kirdam
Baringo eh?
Kirda.
Road Race, Kirdam, Kabarnet, Baringo County.
Ni maeneo ya Baringo. Baringo naam.
Ni ya kusaka talanta tu, wewe pengine mchango wako usije.
Nafasi kubwa ukiangalia panapokuwa na mashindano makubwa, kwa mfano katika uwanja wa Kasarani, uwanja wa Taifa wa Nyayo, wanariadha ambao wanahudhuria ni wale ambao wanajulikana majina makubwa, lakini njia pekee kutafuta vipaji na ukizungumzia maeneo ya Baringo, juzi nimekuwa pale Kabarnet kutafuta kuangalia mashindano kama hayo, ni kwamba vipaji, vijana wanariadha wengi kutoka pale maeneo ya Baringo. Kwa hivyo ukipata kwamba umetoa kama kitaji shilingi 50,000, ni vijana wengi watajitokeza, kila mmoja akiwa na nia kuwania hizo pesa na kuonesha uwezo wake. Kwa hivyo ni mashindano inapoandaliwa, tuseme kuanzia asubuhi mpaka mchana, waandalizi watakuwa wamejua kwamba huyu anaweza wakilisha taifa mahali fulani, huyu anaweza kuwa mwanariadha katika kitengo kipi. Kwa hivyo na imani kwamba waandalizi wanastahili pongezi na wafadhili kama wana nafasi ya kujitokeza, wape nafasi na kuwasaidia vijana.
Mwakesi, kauli nzito, maanake pia nakuangalia kijana tu kama mimi, au sio?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo walichukuliaje swala hili?
Na hili swala ni la muhimu sana, especially kwa vijana na kuweza kutafuta hii talanta na kuweka rasilimali ya kuweza kujaribu kueneza riadha katika vijana.
Naam.
Kwetu pia ningependa kuona mambo kama haya yakiendelea katika kaunti tofauti tofauti ili tuweze kukuza hizi talanta. Kwa hivyo mimi naunga mkono mwelekeo huu ambao umechukuliwa na kaunti hiyo. Ndio.
Mimi kinaya tu ni kwamba tuunga mkono, lakini riadha, mbona watu wa pwani bwana, ni kana kwamba riadha huwa zimetupiga chenga bwana.
Naam.
Yaani hivi hakuna Hassan ambaye anashinda mita 10,000 marathon, hakuna Hassan, hakuna Juma kule pwani, ama sisi tu fadhili tu?
Lakini ni dhana ukiangalia ni dhana imekuwepo, na ukiangalia vizuri ni kwamba unaangalia katika maeneo kila eneo la Kenya huwa wanatoa wanariadha wachezaji. Kwa mfano kama ni kandanda, wanasema football was made in Western Kenya. Kama si Kisumu, Kakamega, Busia kuendelea. Ni dhana tuko nayo. Ingawa tumeanza kuona sasa akina
Okay, si bwana, huyu bwana anajua kila mambo ngozi
Huyu jamaa bwana.
sikiza.
upande wake. Sasa jamaa ashaanza kusema
Tumeanza kuona akina Mambo wakicheza mpira, wakina Mwamburu wanacheza mpira, tumeanza kuona wakicheza mpira wakina Waweru, lakini kwamba dhana ni kwamba ni kutoka magharibi, na pia ukiangalia riadha ni kutoka bonde la Ufa.
Kweli. Yeah. Ndio.
sasa pwani sisi
Ingawa mchezo labda kule tuachie kuogelea kama inawezekana, lakini pia hawana bidii. Kitu kinahitajika ni bidii.
bro, tuchukue break eh?
Ni bidii lakini pia motisha inafaa kuwekwa.
Mashemeji zangu hawana bidii, kwa hivyo lazima watu wa pwani wajikaze.
Tuna bidii bwana.
Unajua Yonge bwana ameoa huko.
Kwanza mimi umenipatia changamoto sasa.
Bidii.
Tutaweka watu Unajua kule nyumbani kwetu kuna milima ya Vuria, Wundanyi kule juu juu.
Wundanyi, naam.
Basi vijana basi wachukuliwe na mabasi kutoka, tuambie Bwana Joho, weka vijana kwenye basi waende kambi, tuwaweke Wundanyi miezi karibu 3, 4, 5, na tuende tukarudi tukajaribu hizi trials bwana.
Au sio? Lakini mtu huwezi lazimisha, ni talanta. Hiyo uwezo ukota kijana umbe enda ukimbia kama na talanta, ni kipaji.
Wako bwana, wako wengi sana, wengi sana
Wangapi?
Wako lazima, lakini lazima ukikuze hiki.
katika hizi vyuo vikubwa.
Wale wanajitokeza wakati kuna kama recruitment ya polisi, wanatafuta vijana wa askari, na hawezi kimbia kama round 5, wanajua wamechoka.
Ndio.
Kwa hivyo lazima pawe na mikakati na waache na uzembe, alafu atakuwa na nafasi kubwa.
Nafikiri hao waziri wetu wa kaunti wamesikiza sasa. Wa michezo.
Naam, nichukue mapumziko kidogo, lakini kukumbusha tu mitandaoni na kuuliza kauli ambayo inafungamana na Gor Mahia, maanake kutakuwa na debi la mashemeji na kuuliza je, KPL airishe mchuano wa ligi kuu kati ya AFC Leopards na Gor Mahia weekendi, ndipo angalau kuwapatia Kogalo nafasi mwafaka kujiandaa kwa mchuano wa marudiano wa mabara dhidi ya USM Alger. Sema nasi, tutapitia rafa zenu katika makala haya Zilizala Viwanja. Piga tema la maji, lakini nikirejea tutaangazia ni kocha yupi ambaye ameteuliwa kocha bora mwezi wa Julai. Kisha Mkangani nitamuuliza niangalie matokeo kwa sasa kati ya Sofapaka na Gor Mahia na mengine mengi, na pia mdahalo tutakuwa tunaangazia ukuaji wa talanta mashinani. Hivyo basi cheze mbali na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu.